Session ya tatu na ya mwisho ya mazoezi ya Young Africans hapa Sousse, Tunisia imemalizika leo, na kwa kupata tathmini nzima ya kiufundi kuhusu session hii na kuunganisha na kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze ambaye atatupa mafanikio yote ambayo ameyapata kwenye kambi hii ya siku tatu ambayo tumeweka hapa Sousse, Tunisia. Coach Kaze, habari?
Nzuri, habari kwenu?
Pole na hongera.
Asante sana.
Mashabiki na wanachama Young Africans wangepata kujua session nzima ilivyokuwa, program ilivyokuwa na mafanikio ambayo tumeyapata kwenye hii kambi ya siku tatu hapa Sousse.
Nikizani mafanikio ni mazuri. Tumepata nafasi ya utulivu kufanya mazoezi na tathmini ya kwetu kuhusu mechi yenye imeisha na mechi yenye inakuja kwenye mazingira tulivu, mbali ya pressure ya mchezo, juu wachezaji wapate kufocus kwenye kile ambacho tunataka kwenda kufanya kesho kutwa. Na naamini kama kwa so far tuko tunaenda vizuri, tuko tuna mwanga, tunapata mwanga kuhusu kitu gani tunaenda kufanya, kitu gani kila mtu anapaswa kufanya kwa kusema tupate performance nzuri katika hiyo mechi ya Jumatano.
Tunaondoka Sousse tunakwenda Tunisia ambako ndiko makao makuu ya Club Africain yaliko pale. Tumewaandaa vizuri wachezaji kisaikolojia kukabiliana na pressure yote ambayo wataipata kwenye mji wa Tunis.
Kizuri ni wachezaji wengi katika wenye wako wameshaga cheza mechi hapa kwenye uwanja wa Rades, ikikuwa kwenye national team, ikikuwa kwenye ngazi ya club. Na pia wachezaji wengine tumewaonyesha mazingira ya uwanja kwenye video, wanajua kama pressure itakuwa kubwa sana, kama fans wa Club Africain watakuwa na push sana. Na tunajua pia watu wa North Africa gisi wanacheza wakati wanacheza kwao. Sasa hiyo yote ni aspects zenye tumeingiza kwenye maandalizi ya mechi, na tunaamini kama watu wote wameelewa importance ya mechi na importance ya aspect zenye zitakuwa outside ya uwanja katika siku hii.
Tunacheza saa 12 kwa saa za hapa, lakini Tanzania ni saa 2 usiku. Kwa hali ya hewa hapa Tunisia ambavyo ni nyuzi joto 15, wachezaji unaona tayari miili yao imeshaanza kuadapt kwenye mazingira ya hali ya hewa kule Tunis.
Ni kweli katika hiyo masaa ya saa 12 kuna kabaridi kadogo, lakini degrees 15, 17 naweza sema kama sio kitu kikubwa sana. Lakini nikizani pale ukishafanya warm up, ukishaingia uwanjani mechi dakika 5, dakika 6 ulishakuwa concentrated, ulishakuwa focus kwenye mchezo. Hiyo tunaamini kama haina madhara yoyote kwenye kutafuta performance nzuri katika hiyo siku.
Shukrani coach, na nikutakie safari njema.
Asante sana.
Huyu ni Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans ambaye amekupa programu nzima ilivyokuwa hapa Sousse na mafanikio ambayo kiufundi wanahisi wameyapata kwenye kambi hii, na kuunganisha pia na nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye anatueleza kwa upande wa wachezaji nini ambacho wameachieve hapa Sousse. Captain Nondo, mambo vipi?
Eh, wapo vipi?
Siku ya kwanza niliona baridi kama inakusumbua hivi na vijana wakaamua kumwagia maji kusherehekea birthday. Unaonaje hali ya hewa hapa Tunisia compare na Dar es Salaam?
Hali ya hewa ni tofauti na Dar es Salaam, lakini mpaka sasa hivi tumekuwa zaidi ya siku 3, hali ya hewa tushaweza kuizoea na imani mpaka kufika siku ya game hatutopata changamoto hali ya hewa.
Tunakwenda kwenye mchezo mgumu wa ugenini. Kama nahodha wa Young Africans, kuna lolote ambao mnazungumza na wachezaji baada ya hizi session tatu hapa Sousse mlizopata?
Ndiyo, tunakaa tunazungumza na wachezaji na wale senior ambao ni watu wazima wakuzidi umri, kuweza kuongea jinsi gani tutaweza kufaulu, kuweza kupita ugenini. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini mpaka sasa mechi ni 50-50, hakuna ambaye anajulikana za kupita. Basi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na imani tutafanya maandalizi vizuri na tuweza kufaulu.
Umeshawahi kucheza Tunisia katika career yako
Nisha kucheza na timu ya taifa Tanzania.
na timu ya taifa? Kwa mazingira ya hapa unayajua, unashare vipi experience na wachezaji ambao ndio kwa mara ya kwanza wamefika hapa Tunisia?
Ndio maana nakaa na wale senior timu na wachezaji ambao ni Wakongo, basi watu ambao hawajaweza kucheza hapa tunaweza kuwa confidence jinsi gani wanaweza kucheza ugenini na uwanja kama huu, basi na imani atakuwa vizuri mpaka siku ya mechi. Hizo ambazo tunaweza kufanya na hali ya hewa, basi tutakuwa tufanya vizuri.
Presha kubwa ambayo mashabiki wa Young Africans wako nayo kwenye mchezo huu ni namna ambavyo Club Africain mashabiki wao na wachezaji wao wanakuwa aggressive, wanakuwa kama na pressure hivi kwenye siku ya mchezo. Wewe tayari ni senior, umecheza michezo mingi kwenye national team, umeshakuja Tunisia. Kisaikolojia wachezaji mnajiandaaje na pressure hii?
Ni kweli mashabiki wao kidogo wana morali, sema ni morali sio vurugu, ni morali kwa timu yao, lakini sisi kama wachezaji hatupi shida hicho. Cheza mechi nyingi kama hizo, tukiwa na mashabiki ni wengi, hata tukiwa nyumbani pia mechi za Simba na Yanga wanajia mashabiki wengi. Wachezaji wote kwa hilo tumeweka vizuri mpaka sasa hivi, na imani hata mashabiki waje mpaka uwanjani, basi mpira utachezwa na imani tutaondoka na matokeo.
Kwa niaba ya wachezaji wengine, neno lako kwa mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wana imani kubwa na timu yetu.
Tunajua timu yao ipo huko, lakini mashabiki wamebaki Tanzania, tulikuja na huku, ndio timu yao, ndio jeshi lao. Basi tunaomba tuombee Mwenyezi Mungu, maana maombi yao sehemu yote yanafika, na sisi tunajitahidi, tunajikaza tuweze kupata matokeo gani, bila wasiwasi tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana Captain, na nikutakie safari njema kuelekea Tunis.
Asante, asante.
Bana, huyu ni nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Ameelezea vizuri namna ambavyo kikosi kimejiandaa vizuri psychologically kupambana na pressure yote ambayo itapatikana kule Tunis. Na hapa na kuunganisha na mkuu wa msafara wa kikosi cha Young Africans ambaye ni mjumbe wa kamati yetu ya utendaji Mr. Munir Said, ambaye atakuja kutuelezea malengo ya uongozi wa Young Africans kuamua timu kuja kuweka kambi hapa Sousse, na kwa asilimia ngapi anahisi malengo yao yamefanikiwa kwa timu kukaa hapa kwa siku tatu. Karibu Mr. Munir.
Asante bwana, habari.
Kwanza umependeza.
Nakushukuru sana bwana.
Hii kodi ya Tunis au kodi umetoka nayo Dar es Salaam?
Hii ya Tunis hiyo.
Ya Tunis. Wala kambi inahitimishwa leo ya siku tatu hapa Sousse. Kwanza mashabiki na wanachama Young Africans wangetamani kujua nini ilikuwa malengo yenu kutaka timu kuja kambi hapa Sousse.
Malengo ya sisi kuwepo hapa Sousse ni kwa sababu kwanza, baada ya matokeo tuliyopata pale nyumbani ya kuto kufungana na hao wenzetu, na pili ni kwa sababu tulihitaji utulivu katika kuiendea hii mechi ambayo tutacheza Jumatano, kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia, lakini pia kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi ya kutosha. Mazingira ya hapa ni mazingira tulivu na ndio ilikuwa lengo, ili timu yetu iweze kutrain kwenye pitch ambayo imeandaliwa, ambayo iko karibu na hoteli tulofikia. Wamefanya mazoezi vizuri na wanayo kabisa positive energy ya kuweza kuiendea mechi tunayocheza Jumatano. Kwa hiyo na kwa kiasi kikubwa vile tulivyovitarajia kuviandaa kwa ajili ya timu kuelekea huu mchezo tumeifanikisha. Ndio maana halisi ya sisi kuwepo hapa katika hii kambi, na baada ya hao muda mfupi tutaondoka kuelekea tunapokwenda kucheza ile mechi yenyewe kwenye ule mji ambao ni wa Tunis, ambao ndo wenyeji wetu walipo.
Swali kubwa ambalo mashabiki na wanachama na Watanzania pia kwa ujumla wanajiuliza, tunatoka hapa Sousse tunakwenda Tunis ambako ndiko makao makuu ya Club Africain yalipo na ndiko mchezo utachezwa. Uongozi, kuna namna yoyote mlitanguliza watu kule Tunis kwa ajili ya maandalizi? Kwa sababu pressure ni kubwa, watu wanahisi labda tukifika kwenye makao makuu ya Club Africain pengine pressure itakuwa kubwa zaidi. Kuna watu ambao wameshatangulia Tunis kwa ajili ya maandalizi ya kuipokea timu?
Mimi kwanza niwatoe wasiwasi wapenzi, wanachama na wa Yanga Afrika, lakini pia pamoja na wananchi wote wa kule Tanzania kwamba sisi tuko hapa, lakini pia nawashukuru kwa shukurani zetu pia tunazipeleka kwa serikali yetu ambayo imetuunganisha na mabalozi, ofisi wa balozi wa Ufaransa ambao vijana kutoka ubalozini tunao hapa wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Pia kule Tunis tuna watu ambao wametangulia kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya hii mechi yetu. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi, tunachowaomba tu Watanzania na Wanayanga wote ni kuwapa tu, watuombee dua tu, tushikamane na wawe watulivu. Tuko kazini kwa ajili ya kupambania tupate matokeo ya mechi hii inayokuja. Kiu yetu kubwa sana sisi ni kuqualify kwenda kwenye hiyo next round, lakini tushirikiane pamoja, tuombeane pamoja. Najua tu mashabiki wako mbali, lakini dua zao ni kubwa sana na dua zao ni muhimu sana ili tuweze kufanikisha kupambana na kupata matokeo.
Shukrani sana Mr. Munir, na nikutakie maandalizi mema ya safari kuelekea Tunis.
Nakushukuru sana bwana. Okay. Asante.
Bana, huyu ni mkuu wa msafara wa kikosi cha Young Africans kwenye kambi ya siku tatu ambayo imefanyika hapa Sousse. Timu baada ya kumaliza mazoezi inarejea hotelini kwenye hoteli ya El Morad Palace kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, Na baadaye inshallah jioni timu itaondoka hapa Sousse yote kuelekea Tunis ambako ndiko makao makuu ya Club Africain yalipo na ndiko mahala ambako utapigwa mchezo siku ya Novemba 9. Nikiripoti kutoka hapa Sousse, Tunisia, ni mimi Ali Kamwe wa Yanga TV.